Kila siku tunatumia Bluetooth kuunganisha vifaa, earphone, speaker za nyumbani, keyboards za kompyuta na mouse. Lakini je, hivi unaijua kiundani teknolojia hii? Inawezekana ikawa unajua, lakini leo nitakupa kitu ambacho inawezekana ilikuwa hujui. Pia video hii ya leo itaenda kukupa ukweli na uongo kwenye baadhi ya mambo mengi ambayo yanasemwa kuhusu Bluetooth. Unaweza kusikia mtu anasema Bluetooth inafanya kazi kwenye Android tu, kwenye iPhone haifanyi kazi. Mwingine anaweza kuambia Bluetooth inafanya kazi kwenye kifaa kimoja. Mwingine atakwambia kwamba vifaa vyote Bluetooth zote ni sawa, za simu zote ni sawa, au iwe za speaker zote ni sawa. Je, kwenye mambo haya kuna ukweli au kuna uongo? Kwa sababu Alzenjbary kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Kwenye video hii ya leo, maneno yote haya ya mtaani tutaenda kuyasikia ukweli wake. Lakini bila kupoteza muda, hebu kwanza tuseme ni nini Bluetooth. Bluetooth ni teknolojia ya kuunganisha vifaa viwili au zaidi vilivyopo karibu bila ya waya, yani huhitaji waya kuunganisha. Lakini maajabu zaidi kwenye Bluetooth yanakuja kwenye jina lake. Jina la Bluetooth si kwamba ndiyo teknolojia yenyewe, na kusudia lile jina Bluetooth sio kwamba ndio teknolojia yenyewe. Tofauti na X-ray, ukiambiwa X-rays maana yake unaambiwa X-rays ni ile mionzi na ile huduma inatoa mionzi. Lakini Bluetooth ni tofauti kabisa. Bluetooth hili ni jina la mfalme wa Denmark ambaye yeye inasemekana ilikuwa jino lake lina, yani kama limeoza au lina kama rangi kijani fulani. Huyu alikuwa akiitwa Bluetooth jina lake la utani, lakini jina lake la kuzaliwa alikuwa anaitwa Harald Gamson. Aliyeibuni teknolojia hii au aliyeivumbua teknolojia hii alikuwa anaitwa Jab. Jab alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Ericsson, na huduma hii au teknolojia hii ilibuniwa mwaka 1998, si mbali sana. Sasa kwa nini akaipa jina hili? Kuipa jina hili, huyu mfalme niliyokuambia wa Denmark alikuwa kazi yake yeye ni kuunganisha makabila. Kwa mfano kama kuna kabila fulani na kabila fulani linapigana, yeye anatumia maneno ya busara anayaunganisha na kuwa kitu kimoja. Na huyu Jap yeye aliyebuni hiyo teknolojia ya kuunganisha vifaa bila ya waya ambao sisi leo tunaita Bluetooth, yeye alikuja na ile concept akasema, okay, hii huduma au hii teknolojia inaunganisha kifaa na kifaa. Na huyu mfalme kazi yake alikuwa anapenda sana kuunganisha makabila. Kwa hiyo nini, akaondoka na ile concept kwamba okay, ngoja niipe jina hili la Bluetooth. Yani naweza kusema kama ni kumwadhimisha, sijui kama ni kumwenzi, na hapo ndo likaja jina la Bluetooth. Na hata ukiangalia vizuri, nembo ya Bluetooth ina mchanganyiko wa herufi mbili za kale. Ina herufi ya H na B. H na B zimechanganywa kwa pamoja ndio zimetengeneza nembo. H ina maana ya Harald na B ina maana ya Bluetooth. Ndiyo lile lile jina la mfalme wa Denmark. Kama ilivyo teknolojia, kama teknolojia nyingine inaanza inakuwa na mapungufu, inarekebishwa, inarekebishwa, inarekebishwa mpaka inakuwa strong. Na Bluetooth ilianza hivyo hivyo. Hii ilivyoanza ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha megabyte mpaka megabyte 3 kwa sekunde. Na kusudia kama ulikuwa unamtumia mtu faili ilikuwa haizidi megabyte 3 kwa sekunde. Lakini sasa shida ilikuwa hii wakati wa pairing. Pairing ni ile kuunganisha kifaa na kifaa, unatakiwa uweke labda password au nini. Pale ndio ilikuwa inasumbua sana kwenye miaka hiyo. Baadaye, baada ya mapungufu hayo, ikatoka tena version nyingine ya Bluetooth ni 2.0. Hii sasa ilivyokuja megabyte ilikuwa zile zile mpaka 3, lakini ile pairing ilikuwa rahisi kabisa, ilikuwa haisumbui. Lakini bado miaka inakwenda inakwenda mpaka kwenye miaka yetu hii tunaozungumza 2024, 2025, tayari Bluetooth imefika kwenye version ya 5.0. Ndiyo Bluetooth ambayo tulionayo. Bado miaka ya mbele kuna matarajio itatoka Bluetooth ya 6.0. Hii itakuwa ina AI. Kwa atakayejaliwa kubakia duniani anaweza akaja akaiona. Lakini hii 5.0 ambayo tunayo hivi sasa, hii ni tofauti kabisa na kule iliko Buniwa mwanzo zamani. Ya zamani ilikuwa inakwenda wastani wa mita 10 mpaka 20, lakini hii 5.0 inakwenda mpaka mita 240, 240. Kwa hapa ndiyo na kujibu lile swali lako kwamba Bluetooth zote si sawa. Kila simu ina Bluetooth tofauti na mwenzake, na kila Bluetooth inatofautiana nguvu zake na kila kitu. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe simu yako ina Bluetooth ngapi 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 na utofauti wake. Sasa turudi kwenye yale mambo ambayo tuliaminishwa kwa miaka mingi au yanasemwa mitaani kuhusu Bluetooth, yana ukweli au hayana ukweli? Kuna concept inasema kwamba Bluetooth na Wi-Fi ni kitu kimoja, yani ni sawa sawa. Hapana, Bluetooth na Wi-Fi ni vitu viwili tofauti, ingawaje vinatumia mawimbi mamoja. Tofauti yake ni ipi? Bluetooth inakwenda mita chache tu, lakini Wi-Fi inakwenda mbali zaidi. Bluetooth haibebi internet, lakini Wi-Fi inabeba internet. Mengine yanasemwa kuwa Bluetooth inachukua chaji ukiacha wazi. Ni kweli ilikuwa inachukua chaji kwenye version za hizo zamani. Kama simu yako ni ya zamani, inawezekana ukakutana na hilo jambo, lakini kwenye Bluetooth kuanzia 5.0 hapa hakuna hicho kitu. Kwa hiyo siwezi kuambia kwamba inachukua chaji au haichukui chaji, inategemea na kifaa chako unachotumia. Mengine yanasemwa kwa Bluetooth ukichukua kifaa na kifaa, kila unapokisogeza karibu ndio inafanya kazi vizuri sana. Hili jambo ni kweli, lakini nakupa zingatio kwamba hivyo vifaa visigusane. Vikigusana hivi, kumbuka kwamba Bluetooth zinarusha kwa antena. Kwa hiyo kifaa na kifaa kinapokea kupitia antena. Hivyo zikigusana hivi, maana yake ni kama umegusanisha antena. Hapo kutatokea tu kukatakata au matatizo mengine. Ni kweli ukisogeza karibu unapata huduma, lakini si karibu ya kugusana. It's just weka kama sentimita kadhaa. Na wale watu wa iPhone wao wanasema kwamba Bluetooth haifanyi kazi kwenye iPhone. Bluetooth kwenye sehemu ya iPhone haikutengenezwa kwa ajili ya kurushiana faili, kwamba umtumie mwenzako faili kwa Bluetooth. Ile Bluetooth imetengenezwa kwa ajili ya kuunganisha vifaa, iwe headphone au kifaa chingine. Kazi yake ni hiyo. Lakini vipi unaweza kurusha? Kuna kitu kinaitwa AirDrop. Kiko pale pale. AirDrop ndiyo inaunganisha mifumo yote miwili ya Bluetooth na Wi-Fi. Ukitaka kumtumia mtu unatumia ile. Kwa hiyo wengi sana tunachanganya wakati wa kurusha faili tukitumia iPhone tunakwenda kwenye Bluetooth. Bluetooth ya iPhone inafanya kazi kama kawaida. Tatizo ni kwamba namna gani sisi tunatumia. Fungua AirDrop, mrushie mwenzako kitu. Ikiwa umepata kitu kwenye video hii ya leo, umeondoka na jambo jipya, bonyezee like hapo, na kama una swali lolote njoo sehemu ya comment. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.